Sote tunaelewa namna mabadiliko ya tabia ya nchi yanavyoathiri vikundi mbalimbali katika jamii yetu, hasa wakina mama kwenye shughuli za uzalishaji mali na utafutaji wa kipato kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kupitia mradi wa Women Power wametoa mafunzo ya namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi katika kikundi mbalimbali vya wanawake waliopo Ngerengere. Hawa ni baadhi ya wanawake ambao wanawakilisha wenzao ambao wamepata mafunzo hayo na anaelezea kwa ufupi namna wanavyoweza kunufaika na mafunzo yaliyotolewa na kanisa hilo.
Kwa majina naitwa Josephina Rashidi Pangalugome, natokea katika kijiji cha Sinyaurime, kata ya Ngerengere. Nashukuru kupata ushirikiano wa kuingia kwenye kikundi cha Faraja Group kupitia kanisa la KKKT Morogoro. Nashukuru wafadhili kwa kushirikiana na viongozi wa makanisa, sisi tunapata kuwezeshwa vitu mbalimbali. Tulianza na mambo ya mafunzo ya ususi kwa kutumia mikono, lakini pia tumeweza kutengeneza mpaka mabatiki kwa kutumia mikono. Tuliweza kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo tunaviuza Tanzania. Tunawashukuru sana wafadhili wetu, lakini pia tumeweza kupata hata mikopo karibuni ya awamu nne, lakini isiyokuwa na riba, ni mikopo miepesi kabisa kulipa. Tunashirikiana kwenye vikundi kutengeneza hizo bidhaa na kuuza mpaka tunaweza kupata faida na tunarudisha ili wenzetu wengine waweze kupata. Matarajio yetu sisi baada ya mafunzo haya ni kwenda kuwasaidia na wengine pia ambao hawakuweza kushiriki mafunzo haya moja kwa moja kwa sababu tupo wengi. Kwa hiyo tutawasaidia kuwawezesha kufahamu nini maana ya uharibifu wa mazingira kunaleta tabia ya mabadiliko ya nchi.
Kwa majina naitwa Salama Hamisi Ali, ni mkazi wa Ngerengere. Nimeingia kwenye kikundi, kuanza kuingia kwenye kikundi 2020. Mafunzo ya leo nilifurahi sana kujua kuhusu hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya hewa. Hali ya hewa kweli tulikuwa tunazoea hali ya hewa mvua juu, mara nyingi tunakuwa tunapanda mahindi mwezi wa 9 ya vuli, ila lakini kwa leo kwa jinsi ya kujifunza nimeelewa kumbe kuna mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo tusichukulie mazoea. Kwa hiyo unaangalia hali ya hewa, mvua jinsi zinavyokuja, zinavyonyesha, na wewe jinsi unavyofuatilia. Tusichukue mazoea kama tulikuwa tunapanda mwezi wa 9. Kwa hiyo hali ya hewa mvua ikinyesha mwezi wa 10 itabidi pande mwezi wa 10.
Kwa majina naitwa Veronica Emmanuel Masanza, ninatoka katika kijiji cha Ngerengere, kanisa la KKKT Ngerengere. Kikundi chetu ni Faraja Group Women. Faraja inajishughulisha na shughuli za kufanya biashara, za shughuli za biashara, pia kufuma vikapu. Tumetoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine katika hali ya kiuchumi. Tulikuwa na hali ambayo sio, lakini sasa hivi tunashukuru, tunatengeneza hizi shughuli zinatusaidia kupata mahitaji ya nyumbani na familia, inatusaidia kuwahudumia watoto. Mafunzo tuliyoanza leo, nimejifunza kuelewa kwamba katika dunia, katika nchi tunayoishi, kumbe kuna mabadiliko ya hali ya hewa, na nimejua kwamba kumbe natakiwa tunapofanya shughuli tufanye kulingana na mabadiliko ya hali ya nchi.